Bismillahi rahmani rahim. Hayakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ikhwata al-iman wal islam, nichukue fursa hii adhim na ya pekee kukimbizana na muda. Leo tumeswali Kigamboni salatul Jumaa, lakini pia tumebahatika kurudi. Maudhui ya leo alituomba Sheikh Saidi turudie mada ile ile ya kuwalea watoto, na kwa sababu yeye ndo alikuwa ad-dalil na sisi ni mutakallim, hatukuwa na jinsi ya kukengeuka hilo. Alhamdulillah, tumewasilisha katika msikiti ambao mashallah ni mzuri, ni mzuri kwa macho kuonekana kwake. Ni msikiti ambao umetekeleza amri za Mtume Muhammad, kwa sababu ndani ya Bulughul Marami tumeamriwa sisi misikiti kujengwa fiduri, katikati ya miji, watutayab, na ikapambwa na ikanukizwa. Msikiti umepambwa, sikusikia tu kunukia, lakini inshallah utakuwa unanukia. Na kisheria itakiwa misikiti iwe mizuri kuliko nyumba zetu tunazokaa. Hii inaonesha mambo yote ya Kiislamu itakiwa yawe ya kiwango cha hali ya juu. Uislamu unaamrisha usafi wa sehemu ya kusalia na mavazi na nafsi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia bora ya mavazi yetu si meupe wala ya njano wala meusi, meupe. Na uhalisia nguo nyeupe inamtoa mtu. Ndio maana ile ikulu ya Marekani inaitwa White House. Tamamu, eh? Na nguo nyeupe haimtaki mtu mchafu, mara moja ataumbuka. Na Mwenyezi Mungu na sisi tunamuomba ajalie nafsi zetu ziwe nyeupe. Kuna watu wachafu wao wakitajiwa unadhifu nasema inakusudiwa usafi wa moyo. Hadithi za utakasifu wa moyo ziko sehemu zake mbali na usafi wa miili uko sehemu zake mbali. Mtu mmoja anasema sisi ni matozi, lakini matozi wa Mtume Muhammad au matozi wa sunna za Mtume Muhammad. Uislamu una mapambo mengi. Iktahala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipaka wanja. Mwanaume akipaka wanja chini huku anapendeza sana, uzuri unazidi. Uislamu umeruhusu kupaka hina. Uislamu umeruhusu kuweka nywele kama nyingi kiusafi au kunyoa kipara. Lakini pia ni sunna kuchana. Kana taujubuhu tayammun fi tanaulihi wa fi tarajjulihi, alikuwa akichana, hata kuchana akianza kulia kulia. Kwa hiyo kutokuchana nywele si katika sunna. Unaona Sheriadhi amechana pale nywele zake, mashallah alayhi. Haya, kwa hiyo tulienda katika msikiti ule, na ya msikitini ya khutba ndio yashapita, tutayaona, ila lilokuwepo chini ya khutba taaliki yalizungumzia baadhi ya mambo ambayo yatatupatia fedha. Kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallama ana imani na yaqini kuliko sisi, lakini alipofika pale katika nchi ya Madina alisema hatuna mali, hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Kum ya Ali, ya Talha, ya Zubairi, ya Abubakar, ya Umar, ila aina? Ila ira Quraishin. Kuna msafara mnono wa watu wa Maka.
Na si kwamba alikuwa ataka kuwadhulumu mali zao, ila ni zile zile mali zetu walizotunyang'anya. Kwa hiyo kila aloenda kwenye msafara ule alikuwa naye, nieletee Kichina, niletee kapeti, kapeti za milioni 10. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuridu an yudhayifa ira Quraishan iqtisadiyan, ile kieconomical alikuwa ataka kuutia udhaifu msafara, asema adui yako muombe njaa. Na sahaba waliamka, tamaa yao kubwa ni kupata mali, kwa sababu kwa elimu na mali, bililmi walmal yabinu nnas au yabni nnas mulkahum, watu ndo hujenga nchi, hujenga uchumi, hujenga familia. Kwa hiyo Waislamu itakiwa watafute mali vile wanavyoweza, wasio wavivu eneo hilo hata kidogo, lakini pia watafute ilmu vile wanavyoweza. Na tulivyoambiwa iqraa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwekewa mabano kwamba asome kitu fulani, isipokuwa kila kilichokuwa mbele kinafaa kusoma, itakiwa usome. Na sunna ya kusoma kitu ni chini mpaka mwisho, usisome mwanzo ukaishia katikati. Umesoma ulivyofika juzuu 2 umeishia, umesoma ulivyomaliza msahafu umeacha, au ulivyosoma ulivyohifadhi basi ndio imeishia hapo. Qur'ani unaimba kama ndege, maanake hujui hata kilichokuwemo. Qur'ani itakiwa isomwe matnan taawilan wa tafsiran. Zile taswirati zote za undani uzijue kuhusiana na Qur'ani, kwamba Qur'ani kuisoma Qur'ani vile ilivyo ni fardhu ainin, kujua tafasiri yake ni fardhu kifaya, lakini na wewe ni muhimu ukajua, na wewe muhimu ukajua. Kwa hiyo kwamba Qur'ani naisoma uzuri kama ilivyoteremshwa. La pili nimeihifadhi. So anaihifadhi Qur'ani, anayehifadhi Qur'ani hatakuja kufa kifo kibaya. Hatakufa kifo kilichokuwa kibaya kabisa. Hilo ni jambo la pili. Ama jambo la tatu, pia ni vizuri ukajua tafasiri, ukajua sababu nuzul, ukajua silatul ayati bima qablaha. Haya ni masala mazima ya kusoma, lakini pia elimu ya kidunia muhimu sana. Huwezi ukaujua ukweli mpaka na uongo ujue maana yake. Kwa hiyo huwezi kuijua dunia mpaka nayo dunia usome vile viunga vyake. Usome geography, usome English, usome hisabati, usekula usome hasa umalize. Yaani Muislamu wa leo kima cha chini asikose hata lugha 4 au 5, azijue ipasavyo. Kama leo international language zamani ilikuwa ni Kiarabu. Wakati watu tumeshika sawa sawa, ilikuwa mtu ukiwa hujui Kiarabu ilikuwa unashangawa. Ilikuwa lugha mama ni Kiarabu, ikawa baadaye Fursi. Sasa hivi sasa kwa leo at least uongee vizuri Kiarabu. Kwa bahati mbaya mashehe wengi hawajui Kiarabu na kiti wanakisomea hicho Kiarabu. Haina neno sana lakini ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Japo mtu mmoja anambia kwani Abu Jahali alikuwa hajui Kiarabu yuko wapi? Umeona? Iko hadithi pale ukisomea, ukifungua kale kajitabu kadogo kale ka Matn Jurumiyya, taallamu al-arabiyya wa'allimuha an-nas, ndio hivyo, fa innaha lisanullahi yawm al-qiyama. Siku moja bwana nikawa na Masri mmoja. Hiyo ukiona Masri wamesoma lakini wanatisha. Basi nikaisoma hii hadithi, tuko Tanga, mi tarjama. Akaambia wallahi kalma shirk. Ambia fa innaha lisanullah. Kaambia nini bwana we? Hata kama umetoka Masri, hii dini si yako peke yako. Kwani wewe ukisikia lisanullah unamaanisha nini? Maana ni lugha aliyoikhtari Mungu, hatujasema Mungu ataongea Kiarabu. Nikamwambia kaa tukusomeshe bwana. Wasambaa tupo Masri, kaa tukupige vitu hapa. Tumeshafahamiana vizuri. Wana tabu kidogo. Ngumi mkononi saa nyingine kidogo. Wale tarjuma wanajua. Sasa ujue Kiarabu, Kizungu muhimu sana. Na rafiki yangu mmoja ambaye Othman Michael, wallahi mimi nimejifundisha Kiingereza kwa sababu ya makafiri tu. Umeona eh? Wasinitoi ni shai.
Ni vizuri na hicho Kiingereza chenyewe sio ile slang slang tu, zile grama zenyewe zijifunze zile grama za Kiingereza. Lakini kitu cha tatu, Kifaransa sasa hivi kiko juu, kinaongelewa sehemu nyingi sana, sawa eh? Lakini Urdu, lugha ya Kipakistani, kuna Panjabi, kuna Pashto, lakini lugha iliyotangaa Urdu, na hata maandishi yake kama Kiarabu Kiarabu. Lakini pia lugha nyingine ijue vizuri, Kiswahili. Najitahidi ukiongea Kiswahili ficha ile lugha ya mama yako, mkoa wako, sawa? Sio mpaka ukiongea we mtu wa Mwanza wewe, we Msukuma wewe, we Mdengereko wewe. Ongea kile Kiswahili kilichokuwa fasaha, tengeneza maneno, ficha lahja. Umeona eh? Lugha. Sasa elimu ndio hivyo, lakini jambo jingine ni ukunjufu wa mali. Mabwana, hili jambo la mali hili, kwanza kabisa, ili upate mali inahitajika juhdu almali, harakati ya mali. Almali la yati bitamanni, haiwezi ikaja pesa eti umetamani tu, sawa. Wazungu wana maneno yao yasema we born to suffer. Tumezaliwa ili tuhangaike, tumezaliwa tuhangaike. Lazima tupige kazi, kwa sababu kuomba ni kubaya sana. Kuomba hakupendezi, kuomba ni aibu. Na kuna baadhi ya mambo tukiyafanya yatatusaidia kupata hizo mali pia, lakini faradhi ya mali kupata mali za halali. Matajiri wengi ukiwaona wana kipato, asilia yao ndani yake kuna dhulma. Usithubutu kuiba kabisa. Pengine ile shilingi baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa uwezo, akakuneemesha, ukatajirika, na baada ya kuwa umeshatajirika ukajikuta sasa chanzo chako ni kibaya. Sasa tumesema kuna mambo sita. Hayo mambo sita nitayataja kwa haraka haraka. Yeyote atakayoyafanya haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsahilishia dunia yake. Na ili dunia uipate, kwanza ipe nyongo. Isiwe ndo abdu dunia sasa, tashkiri yote, fikra yote dunia. Yaani dunia inaringa, ukiifuata inakimbia. Sasa achana nayo, mkimbilie Allah. Na yoyote anayemkimbilia Allah, Allah hawezi kumtupa. Silaha ya kupata chochote kile ni takwa. Kwa hiyo atakayemcha Allah, yaj'al lahu furqanan, mbinu mbalimbali, njia mbalimbali Allah ataleta. Ya mwanzo sasa katika kukimbilia kwa Allah, kitu cha mwanzo kabisa ni kila mmoja kwa wasaa wake ajitahidi kuamiliana na jirani zake kwa kuwalisha. Japokuwa ni kipande cha mkate kitakutengenezea muamala wako, maisha yako. Watu wafungue kinywa kwa sababu ya kuwalisha, hasatan baba na mama, masulia yako. Baba na mama, janna yako. Mzazi wako wa kike au mzazi wako wa kiume akinyanyua chakula akala akashiba, lakini sababu ni wewe mtoto, tena ameenjoy. Wallahi kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutengenezea. Hatuwalishi wazazi, wazazi washazeeka, unahangaika na mke peke yake, wazazi wanajitegemea wenyewe. Huu si utu wala si ubinadamu. Ifikie hatua wazazi wasogeze mbele. Mzazi ni ufunguo wa maisha yako. Tunachotakiwa sisi sio kuishi kijazba jazba, tuishi na mahesabu, na tuloamrishwa mabwana ni haya. Vyuma vimekaza, namna ya kuvifungua. Kuna watu tukiwaridhisha, Allah anaturidhia sana sisi, anatupa rehma. Kwanza wazazi wawili, mtu wa pili jirani. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema, mazala Jibrail, hajaacha Jibril kunihusia mimi kwa ajili ya jirani mpaka nikafikiria atakuja kuwa mrithi wangu jirani. Leo majirani zetu tunawatenda ubaya, yaani hujaona pa kwenda kutupa takataka isipokuwa mlangoni mwake, na ukimfuata jirani kikono mbele kwenda kuomba chumvi, lakini unakula unaenjoy, jirani humtambui.
Jirani ana haki nyingi mabwana. Jirani yako hata ukitaka kunyanyua ukuta wa nyumba yako, kama utamziba upepo kwanza umtake radhi, umtake ridhaa. Kama hajawa tayari japo kiwanja chako, vijana wanasema basi kausha. Umeona, kausha, tulia hapo hapo. Jirani huyo. Sisi tuna viumbe wengi tunawanyima haki zao, ndio maana haki zetu sisi hatupati hata katika ndoa. Ili upate haki zako kwa mkeo, kwanza we mpe haki zake. We hujatoa haki za mke, alafu vile vile unadai haki zako, mtihani. Hebu rudi nyumbani mapema, mpe haki yake ya kurudi mapema. Utaona atafurahi, atajiremba kwa ajili yako. Lakini haki ya kurudi mapema, unarudi saa 8 za usiku, haiwezekani kukaa na mapenzi ndani. Hili ni jambo la kwanza. Tunaishi na mapaka hawa. We kweli paka huyu, nyoka akiingia ndani anapambana naye. Umeona bana, nyoka sijui panya wakiingia anapambana nao. Lakini wewe kweli ushakula samaki unaenda kumpa miba. Aisee, una roho mbaya kweli yani. Sasa anakula miba, miba anakula nini paka? Maziwa yale kumwekea kwenye chombo mwiko, unaenda kumwekea kwenye kiti cha plastiki. Japokuwa kuna mbwa, mbwa ana hisani zaidi kuliko paka. Mbwa ana ihsani na ana shukurani mbwa. Paka yeye pale unapotaka wewe, pale unapopalala pazuri ndo anapopataka. Kikaa kwenye sofa naye anataka pale pale, hata kitabu tabu. Ukimshikashika yale manyoya yake hivi, ukiyapeleka hivi anafurahi, anapata usingizi. Ukiyanyanyua tu hivi anakuparua, mshakorofishana. Lakini hatujui hata hisani ya mbwa, japo sisemi tufuge mbwa. Mbwa analala nje, wewe unalala ndani. Yaani akija mtu hataki kujua ni mwema ni mbaya, kwanza anataka kukabiliana naye. Kwa hiyo kama ni hatari itaanza kumpata yeye kabla ya wewe. Na hata akija mtu ni mgeni wako, kwanza akubali mpaka akuangalie, bwana ushakubali, atulie au niwashe moto. Angalia hisani ya mbwa. Lakini wote hao itakiwa tuwafanyie ihsani. Lakini binadamu ndo zaidi. Wageni wanapita hivi hivi majumbani mwetu, unamsikia mtu, jamani kuna mgeni hapa katoka safarini. Sheikh Abdurrahman, nasikia siku moja, sijui ilitokea, sijui ni Mbeya, sijui ni wapi, mgeni katokea msikitini, hajulikani ametokea wapi. Jamani mgeni, nani atamchukua mgeni wa Allah na Mtume? Kila mmoja si wenyewe hatushibi, uanze kuchukua mtu mwingine nashiba, lakini unajuaje kama ni mtu mwingine? Utajuaje kama ni hivi? Situhumu watu, lakini siku hizo nilikuwa na kundi ya Masri Morogoro, Waarabu. Sasa ile kundi ya Masri ya Waarabu, mimi ni translator, sawa eh? Akatokea Mwarabu mwingine Myamani pale Morogoro. Sasa yule Myamani amekatikiwa na njia, kaingia usiku, akajieleza. Sasa pale nikawa sifanyi tarjama pale, maanake Waarabu kwa Waarabu bwana, Kimasri na Kiyemen, mimi nasikiliza rai. Sasa yule bwana yuko pale, tukaanza kuulizwa, kila mtu atoe rai yake. Ya Uthman, ma raayuka, rai yako unasemaje? Kaambia mimi rai yangu ni mgeni wa Allah huyu, Mwarabu mwenzenu huyu, inshallah tumpe makazi mazuri, tulale naye, kesho asubuhi anaenda zake Dar es Salaam. Rai zotoka pale, ambia tusilale naye, pengine mtu mbaya. Yaani hiyo ngoma live usoni mwake, wewe raia, pengine mtu mbaya. Hapana, aende zake, aende zake. Mwisho saa 4 za usiku, ambaye bwana wewe chapa mwendo. Nikamfuata amiri nikamwambia, hivi kuna Ibn Sabili zaidi ya hawa? Akasema inawezekana mtu. Akamwambia huyu mtu mbaya atatuibia nini sisi? Tumekuja kumtafuta Mungu na mtume, hatuna chochote. Akasema sasa ili abaki tukamfungie kwa nje chumba cha wanawake. Bwana ile bwana akaniambia, da, wewe ndugu yangu, wewe mweusi lakini wewe ndio ndugu yangu. Yaani da, nikamwambia usiseme da, si ndio nyinyi kwa nyinyi, twende ukale chuma. Akasema sasa moto ukiwaka mimi nafahumu humu nakimbia. Nikamwambia inshallah hautozuka moto. Tukamfungia kwa masturati, kwa ile takhwifu, hofu ile. Ni mfano tu katika hayo. Sasa Ilitokea msikiti mtu akawa anasema jamani, mtu mgeni, watu hawajampa ukarimu, akaambiwa alale msikitini. Alfajiri wamemkuta yule bwana kafa na njaa kwenye kibla. Umeona vitu hivyo? Kwa hiyo jambo la mwanzo kufungua hali yetu ya kiuchumi, jamanini, tulishaneni, tulishaneni sana sana sana, tulishane. Hili litafungua mambo mengi sana. La pili, yani unatafuta kikosi tu cha maksudi, unawaita. Unawaita. Juzi nilienda markazi pale. Nilipoenda markazi pale nikakutana na Sheikh Abdallah Mketo pale. Nishasahau nilikuwa na Mzee Bakari, kama ulisikia aliniambia maneno haya. Sisi tumeongea nini? Akaniambia Maulana huko pale pale. Nakumbuka siku ile tulivyokuja. So wale wazee wetu wote wa dawa niwaalika tukanywa chai ya asubuhi. Siku nyingine nawaalika hawa, siku nyingine hawa. Na ilikuwa ni ada asubuhi, mchana, jioni mpaka kieleweke. Asubuhi, mchana, jioni. Lakini lengo kuna baraka zinapatikana ili mzigo uingie kutoka kwa Allah. Istikdamul fadhail. Kwa jambo la mwanzo kulishana. Jambo la pili, ili mambo yaende sawa, kuchinja. Aya, wala usione ubakhili. Mungu hachinjiwi samaki wala kuku, nyama miguu minne. Kima cha chini kuanzia basi kondoo. Kondoo achinjwe, kondoo achinjwe, kondoo achinjwe. Lakini jambo la tatu, baada ya kuchinja, tumesema ni kuunga nasaba. Koo ziungwe, unga familia, unga jamaa, usikate jamaa. Na jambo la nne ni kusimama usiku. Tusimame sana usiku kusali. Lakini jambo la tano, kusaidia kila mwenye haja, kila mwenye shida. Kumsaidia mtu si pesa peke yake, yani pesa ni sehemu ndogo tu, japokuwa pesa ni sabuni ya roho. Unaona, ukipewa noti ya shilingi 10,000 kwa sharti ya kurudisha si tamu kama ukipewa buku bila kuambiwa urudishe. Na hapa kwenye pesa hapa kwenye pesa hapa, yani jitahidi utoe kuliko kupokea. Utoe kuliko kupokea. Na hata ukipewa na we toa. Kila unachopewa na we toa, utakuta unasogea, unasogea, unasogea. Ama jambo la mwisho ni jambo kubwa la kumsalia kwa wingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isikupite siku uwe umemsalia sana. Mambo mawili tu kwa umuhimu wake. Haya yote ufanye dawa juu yake. Yahubiri sana. Yaani ukiyahubiri biashara ya dawa haidodi. Wewe hujaanza kufanya, akifanya mtu tu asifanye ile kumwamrisha tu, tayari wewe unahesabika ushafanya. Haya yote haya hata kama sijafanya hii kukuhubirieni naandikiwa tayari ninayo. Umeona eh? Hili jambo ni muhimu sana hili. Kwa hiyo jambo hili la kufanyia dawa, dawa isisimame. La pili kwa umuhimu wake lishantoka sasa hivi, lakini tuishie hayo hayo. Kubwa tu yafanyike lillahi, yafanyike kwa ikhlas na yafanyike bila kukoma, na tuwalinganie wengine. Inshallah hii dunia ule ukali ukali wake utapungua. Unajua ahwali zikija zinaweza zikakutoa katika reli kwenye control. Nani asojua njaa inavyouma? Hivi kuna njaa kama mtihani wa madeni she? Kuna kitu kinauma, watoto wako pale na huwezi kuwafanyia chochote hata waende shule. Kubwa zaidi kodi bwana. Na wanaodai kodi habari zake nzito. Hawana hata smile ya kuja kukudai mbele ya mkeo. Humu utaama bwana, kama huwezi uondoke uniachie nyumba yangu. Nyumba yenyewe ukiangalia ukuta unadondoka leo mpaka kesho. Lakini ndo unanyanyaswa hatari. Wewe siku moja mimi nimekaa ndani chumbani kwangu, namsikia mtu kaingia na viatu, mimi mwenyewe hata siingii na viatu. Naona anapima pima futi dirishani na nini chumbani. Kaweka lile atu lake kwenye kitanda, akaanza kupima. Shehe naye subira imemshinda, akamkata mtama wa maana kisawasawa. Imezidi sasa dharau ile. Alafu mimi shehe yule bwana alikuwa mchungaji. Anapima. Nikamwambia shekhe, mbona ugongi? Ambia si nyumba yangu. Unanipangia? Eti ndo atakamlete fundi. Kisa nimemwambia pengine nisiendelee. Na hanidai.
Pengine nisiendelee. Asema mbona unaniambia ghafla? Na mimi nishapanga mambo ya shule tena. Sasa huu nao ni mtihani. Na kwa kawaida mtu anayedai mtu takiwa awe na subira. So shetani anakuambia huyo anacho lakini ananzungusha anipi. Lakini bwana hakuna anayependa kudaiwa. Sidhani kama wapo. Lakini madeni hatari. Yaani ukizungumzia madeni mtu nitakufa kwa madeni. Juzi nimemwona mtu mmoja maskini kaja nimwombee dua. Yaani ile hela yenyewe ya dua hana. Kachoka. Anaambia anadaiwa bilioni 1, anasema hii shughuli. Na hiyo bilioni madeni uzuri wake bora akudai mtu huyu au hawa, hapa buku, hapa 200, hapa. Kila siku wewe una kitabu cha madeni ya watu. Makiri, Riadhi, sijui nani, 1 2 3. Bwana hichi kisanga. Sasa saa nyingine unakuta inakusababisha hali ukope. Kwa hiyo mpaka saa 4 hamjanywa chai unasikia matumbo tu krrrr, sema ngoja nikakope. Bwana toe buku, buku 2, buku 3. Mwisho unaona bwana hebu nipe milioni 1. Utakufanyia nini? Punguze watu wote wa madeni. Mwisho unakuta kila siku unakopa unaongeza na umalizi. Unakopa unaongeza na umalizi. Lakini pamoja na yote usichukue mikopo ya riba, haina baraka. Sasa ukishapata ule mkopo wa riba, umepigwa milioni 2. Ukishaipata ile milioni 2, baada ya kufanyia kile kitu unaenda kununua sofa nzuri nzuri, afu unatuna kwenye ile sofa. Kuona ushakuwa mnene namna hii. Bwana, haya mambo ya riba yaache hivi hivi. Zamani wakati naendesha Kenta mimi, ile Kenta nkadaiwa na wale watu wanaodai ile mikopo, nilijuta. Sasa wale wanakupa hela ya faster. Kenta langu lilikuwa na bodi kama roli. Basi kama wanaanza mtaa huu ni mtaa mzima mpaka mwisho. Hawakopeshagi vifungu vifungu. Umeona bwana? Sasa unakuta ule mtihani, unakuta maskini maustadhi na makanzu yao, basi unakuta mtu anadaiwa sasa ile fedheha, kabati la chukuliwa, nguo za mkewe za dondoka. Sasa wale mabwana wakwambia, ustadhi piga piga honi pepe pepe, afu zzz, chekecha kidogo, kwamba ndio mizigo inaondoka hivyo, ngoja natafuta ile hela, ustadhi piga honi. Sasa ukiangalia anapiga honi, maskini mnamharasi ustadhi. Sasa unakuta yule ustadhi ndio kakopa. Sasa akiniona mimi sikujua kama ni ustadhi, nimevaa kilemba kwe ile basi hivi, kwa ile gari. Sasa akiniona anajificha hivi nyuma, hataki kuniona. Umeona? Sasa unakuta watu wameingia kwa mikopo. Mikopo nayo ya riba jamani, haina maendeleo, msikope, ina pressure kweli kweli. La mwisho, siku moja nilicheka kweli kweli, tukaenda pale sehemu, bwana mmoja kakaa, hana habari. Ile kukaa, mke wake kumbe ndo kakopa, kaandika friji, kaandika sijui kabati, vitu vyote vya ndani. Yule bwana hana habari. Kufika pale tunaingia ndani, tunavitaja vile vitu vyake vya ndani kuliko yeye anavyovijua. Bwana, kuna kitanda cha 6 kwa 6, kuna nini? Vipi? Ambia mali yetu, mkeo hajalipa, mke kashakimbia. Mwingine alivyosikia mchezo kama huo, mke wake kakimbilia Malui Uzaramuni. Akasikia tunakuja, unajua alichokifanya? Katoa vitu vyake vyote ndani, kashajua khiana ya mkewe. Afu akavipakia kwenye fuso. Akaambia yule mtu wa fuso, nakulipa siku nzima, usiku mzima vikae. Hao jamaa wakishamaliza shughuli zao nitashusha mzigo wangu. Alafu alipopandisha vile vitu, si tunaenda pale nyumba nyeupe. Afu yeye kakaa anasubiri. Karibuni waungwana, vipi jamani? Ambia ndani mna vitu vyetu humo. Mkeo kakopa, karibuni mchukue. Kuingia nyumba nyeupe, mhuni namba 1. Akasema, sasa sikilizeni bwana, hapa mjini shule, kwani mmeandikishana na nani? Na mkeo. Ambia twendeni nikupelekeni mke wangu alipo. Kapeleka huko Uzaramuni, ambia huyu hapa na talaka yake hii, bebeni. Kabebwa bwana, ambia tumekosa kuuza vitu, tunaenda kukuuza wewe. Kwa hiyo hii ni tatizo, tufuatilie pia familia. Lakini yote haya ni sababu ya njaa na shida. Inshallah tujitahidi sana kusimama juu ya khidma ya watu, kuswali usiku, kumsalia Mtume, kuunga nasaba, kuchinja, kulishalisha binadamu wenzetu, ndio huko kutoa kwenyewe.
Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia, hali zitakuwa vizuri. Baada ya kuyasema hayo, kwa sababu wakati leo umeenda sana, inshallah tukome hapa, tusali, tuangalie mengineyo. Leo tukome hapa, tusali, tuangalie mengineyo inshallah taala. Baada ya hapo, lakini pamoja na yote, kuna wageni kidogo, angalau kwa dakika 0 na 0, angalau kalmataini kalmataini, lakini wageni hawa chuma angalau watabaruku kidogo, hata beti moja au mbili. Kisha baada hapo Ibn Uthmani kule kidogo atabaruku angalau kidogo, na Sheikh Saidi kama yupo kidogo, na ustadhi vile vile kidogo, alafu atamalizia Sheikh wetu Sheikh Abdurrahmani. Chuma karibu kidogo ya akhi. Karibu Sheikh wetu.
يا من يا من لك الفضل والمزايا مزايا، تسمو على كل ذي مقام. يا من يا من يا من لك الفضل والمزايا، تسمو على كل ذي مقام. يا من تسمو على كل ذي مقام. يا من لك الفضل والمزايا، تسمو على كل ذي مقام. وخصك الله بالعطايا، وخصك الله بالعطايا بالعطايا، وخصك الله بالعطايا عطايا، والبيت والمسجد الحرام. فقت في الناس بالسجايا، وفقت في الناس بالسجايا، فقت في الناس بالسجايا، فقت في الناس بالسجايا. يا علي يا ذكري يا إمامي، يا علي يا ذكري يا إمامي. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، أيها المبعوث فينا مرحبا يا خير ذا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد عليه وسلم، صلى الله على محمد وسلم.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Watu wa pwani wana msemo wao mmoja, wanasema hivi, yale maji ya dafu yale, ili yaendelee kuwa maji ya dafu yanatakiwa yanywike katika lile buyu lake, katika lile buyu lile. Ukiyamimina, ukiyaweka kwenye glasi, hayawi tena maji ya dafu, yanakuwa ni juisi. Sasa tumesha kunywa maji ya dafu kutoka kwa Sheikh Othman, anataka na sisi wengine tena tufanye juisi. Kalima tokea Ijumaa mpaka hapa katika baraza letu hili, busati letu la kila Ijumaa nyumbani kwa Sheikh Othman Michael. Lakini katika utangulizi alisema Ibn Uthmani, yani ananikusudia mimi. Kweli mimi naitwa Abdallah Uthmani na Uthmani mwenyewe ndo huyu hapa, na leo nimevaa kama alivyovaa yeye. Shukrani baba kwa kunialika katika sehemu nzuri, Allah akuzidishie.
Amin.
Na tutaka kusema kitu kimoja, Sheikh Othman Michael mara nyingi huwa anamzungumzia Mtume, na hata mimi nikija sema mnasemaje, siku moja nikalazimisha bana, zungumzia hayatu sahaba, kwa sababu kwa sisi maduati wadogo wadogo tunachukua chukua vitu sana. Mimi nakufuatilia sana Sheikh Othman Michael, na katika channel yako mimi mmoja katika subscriber wako, kwa sababu nachukua vitu, kanuni yangu iko hivyo, Sheikh Saidi anajua. Sasa muda kwa shekhe hapa yupo nyumbani na ni zawia Tarbia anasimamia, na ndio mada iliyozungumza leo unaona. Sasa mimi nataka nizungumze kitu kimoja katika vijana ambao walibahatika kupata bahati ya kulelewa na Mtume Muhammad. Mtume aliwalea vijana wengi sana kina Anas bin Malik na wengineo. Lakini kwa dakika hizi mbili mimi naomba nimzungumzie sahaba mmoja alikuwa akiitwa Rabia bin Ka'bi. Huyu naye alipata nafasi ya kulelewa na Mtume Muhammad. Napotaka kusema ni pale ambapo siku moja alipewa fursa na Mtume kuomba Mtume amfanyie nini. Alimwambia, ya Rabia bin Ka'bi, salni shay'an a'ti lak. Ewe Rabia, naomba niombe nikufanyie nini? Kwa lugha hilo kwa fupi. Mathalan ukutane na kiongozi wewe au mtu mwenye nafasi yake kama Sheikh Othman hapa. Akwambia bana, unataka nikufanyie nini? Kwa haraka haraka unaweza kusema bana, mimi sijakula, unaweza kusema hivyo. Sawa eh? Rabia bin Ka'bi ni kijana barobaro, alafu anaishi maisha ya dhiki sana. Anapewa nafasi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, omba nikufanyie nini? Kwa akili haraka haraka, kwa sababu Mtume kazungukwa na matajiri, akamwambia Mtume, mimi sina nyumba ya kulala, kula yangu tabu nini, naomba waambie hao kina Uthmani na wengine wanifanyie kadha kadha kadha. Lakini Rabia hakukurupuka, alimwambia ya Rasulullah, amhilni, ewe Mtume, naomba nipe muda. Kwa lugha yetu ya sasa alimwambia naomba niache kidogo, alafu baadaye nitakuja na jibu, naomba unifanyie nini. Mtume akamwambia hamna tabu, nenda. Alipokutana mara nyingine akamuuliza swali lake lile, tayari ushafikiria unasemaje? Alichoomba Rabia ni kitu kimoja. Alimwambia ya Rasulullah, as'aluka an tad'u Allah li an akuna rafiqan laka fil janna. Ewe Mtume, nachokuomba mimi ni kitu kimoja, uniombee kwa Allah niwe pamoja na wewe peponi. Au as'aluka murafaqataka fil janna, naomba uniombee kwa Allah niwe pamoja na wewe peponi. Mtume pepo atakayoingia ni Firdaus ya namba moja kabisa. Na Rabia so anamuomba Mtume amuombee kwamba niingie peponi, almuradi pepo, niwe pamoja na wewe. Mtume akamwangalia Rabia akamwambia, man ausaka bidhalik, ni nani aliyekupa mwongozo huo? Maelezo hayo alikupa nani? Akasema hapana, hamna yoyote, mimi mwenyewe nimefikiria, nimeona cha kuomba unisaidie ni hicho. Akamuuliza, awa ghaira dhalika ya Rabia, hakuna jinginelo zaidi ya hiki? Akasema hamna zaidi ya hilo. Sasa Mtume akamwambia hivi, idhan a'inni ala nafsika bikatharati sujudi, kama wewe unataka mimi nikuombee kwa Allah ili uwe pamoja na mimi peponi, basi naomba nawe nisaidie kitu kimoja. Wewe kithirisha sana sijida, wewe fanya kwa wingi, sio sijida ndefu, sijida ziwe nyingi, kwa maana swala za sunna ndio zile ambazo babangu hapa Sheikh Uthman alikuwa anazungumzia. Tuswali sana qiyamul layl, kwa maana utaswali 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 utaswali, sijida zitakuwa nyingi. Kiufupi kwamba Mtume anamwambia onyesha juhudi, wewe unataka mimi nikuombee. Mtume alikuwa na uwezo wa kumwambia basi wewe kafanya mambo yako tu, mimi nitakuombea, lazima utaingia peponi, sababu dua ya Mtume ni makbul. La kumwacha hivi hivi, akampa kazi na yeye, mimi nitakuombea wewe, onyesha juhudi, ili nikinyanyua mikono kwa Allah nikisema Rabia Rabia, Allah anaona kabisa kweli huyu anayeombewa anastahiki kuombewa, anastahiki hiki anachotaka. Kwa hiyo na sisi tuonyeshe juhudi, tujipinde ndugu zangu, kama alivyosema Sheikh hapa, tujipinde sana kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikupongeze babangu Sheikh Uthman, Allah akuzidishie, na sababu ya kunikaribisha leo kwa sababu unitambulishe mwanao, pili kama nilivyovaa basi alhamdulillah. Lakini kikubwa nimpongeze babangu kwa sababu gani? Mtume anasema khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu yule anayenufaisha watu. Nikifuatilia mimi juzi nilivamia tu, wala haikuwa siku ya kama ya leo. Unaona? Yaani kule juu ilipata fursa ya kuingia kwa sababu aliniheshimu tu, kama mwambie niingie, lakini wale watu nilikuwa naona wanatiririka pale kutaka kufuata dua na maombezi. Kweli khairun nasi anfa'uhum linnas. Allah akulipe, Allah akupe afya njema ili uendelee kuwanufaisha watu katika kituo chako hiki kwa ajili ya dua na dawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi tunamuona hivi hivi. Kwa hiyo sina umri naye hata kidogo.
Ni miili yetu ya siku hizi ya kuku wa kizungu tu, lakini Sheikh Jafari ni shekhe ambaye ana harakati nyingi, anapambana sana na wachawi kwa zile karama ambazo Allah alimjalia. Ashafanyiwa kufanyiwa sihiri Sheikh, mpaka mtoto wake alizaliwa zaidi ya miezi 12, mtoto kazaliwa na kucha tayari, lakini madua anayoyafanya mtoto anazaliwa tu. Na msikiti aliokuwepo zamani ulikuwa na vita vya hatari. Ananiita mimi kama shekhe wangu nikahutubu, na ananiambia kuna namba ya kwanza ile ile ile, wale wakikwambia hivi ulali. Na kweli siku moja nilimsimulia, nilienda kufanya hutuba kwake, nilivyoondoka moja kati ya wazee hao nilikutana naye njiani. Basi mzee yule akanambia ujambo, akawa anataka kunipa mkono, ile ananijia kukawa kuna kuja kimbunga, ule upepo wanaita Wachina wanaita sonata. Sonata, kuna Hyundai Sonata. Sonata ni kimbunga kile kwamba zinakimbia kama upepo wa kimbunga. Basi nikasema upepo wa sampuli gani? Maana ule upepo saa nyingine unazungukaga, alafu ukikata unaona katikati kuna nyoka. Watu wanatumia sihiri kwa njia mbalimbali, sihirul hawatif. Basi yule mzee wakati inakuja ile, nikasema hapana, sababu hawampendi shekhe langu na mimi nimeenda kumuunga mkono hapa, nikichukua mkono wake na kimbunga hiki kama si stroke basi akhera. Basi kabla hajanipa mkono wake nikauacha ule mkono, nikasoma bismillahi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim a'udhu bikalimati llahi tamma wa min kulli shaytanin wa hama wa min kulli ainin wa lama Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ardh. Niliposoma maneno yale kikazima kile kimbunga, akasusa mzee, hakutaka kunipa mkono, akasusa akaondoka. Kaambia shehe, nimeweza. Nimeweza. Karibu Sheikh Jafari. Ndio huyu Sheikh Jafari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ayuha almuslimun, ayuha alhadhirun, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kipenzi wa umma, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad. Pia vile vile sina budi ya kumshukuru Sheikh Athman kama alivyoarifisha. Mimi ni mwalimu wake, lakini tulikuwa na mwalimu wetu almarhum Sheikh Mshakamali, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Yeye alikuwa amefungua madrasa sehemu ya polini kabisa, sehemu kijiji ambacho kunaita kwenye migomba, sehemu inaitwa Kianga. Mimi nilikuwa kama kaka wao mkuu wa madrasa, lakini Sheikh alikuwa anaongozana msafara na vijana wenzie. Baba yake alikuwa anaitwa Bwana Mike, alikuwa ni mwalimu mmoja anafundisha mission, lakini yeye huyu ni Mkristo, anaongozana na wenzie, anasema bwana huyu ni Mkristo, ngambia mwacheni, mwacheni asome. Kaambia Sheikh Athman, usiogope, soma tu bwana, soma, dini zote ni dini, lakini soma, ukishajua utaona mbele huko utakuja kuona mwangaza wako. Alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu kama alivyozungumza. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Sheikh Athman kwa leo kuniambia nije hapa. Pigia simu jana, bwana nina shida, tuonane. Tuonane kwa macho tu, maana Kuonana ni bora zaidi na kubadilishana mawazo. Mimi nimeongozana na kaimu mudiri wa Rahmani Madrasa. Mimi ni mudiri wa Rahmani Madrasa Ubungo Msewe, na ni imamu Masjidi Islamia Ubungo Msewe, lakini pia ni amiri wa shura ya maimamu kule Saranga mpakani ambako ndio kuishi kule, ni amiri wa shura ya maimamu. Tunaendesha harakati zetu za dini kule. Lakini Sheikh amenipa kidogo nifikishe neno moja tu. Nilisikiliza dawa iliyokuwa imefikishwa na Sheikh, ni dawa ambayo inatujenga. Tusaleni Mtume. Mimi nasitiza tu kuhusu tauhidi. Hatuwezi kuingia peponi kama hatujashikamana na tauhidi lillah. Na Shekhe, na laiti isingelikuwa tauhidi na kweli angezulika, si yeye, mimi sehemu mazingira niliyoishi kama alivyozungumza Shekhe, misikiti ilikuwa naiongoza ni misikiti migumu, na mpaka leo ni migumu, lakini alhamdulillah kwa sababu ya tauhidi tuliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala anatulinda. Tawakkal ala Allah wa kafa billahi. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu, Allah yeye mwenyewe ndiye atosha, ndio mlinzi. Hakuna mlinzi dhidi ya nani? Dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yeye Allah ni mmoja, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa kwa haja zote, na yeye Mungu hakuzaa na wala hakuzaliwa, na yeye ndio hafananishi na kitu cha aina yoyote Allah subhanahu wa ta'ala. Tusalini Mtume. Kwa hiyo kikubwa zaidi ndugu zangu, tawakkal ala Allah, kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote tumtegemee Mwenyezi Mungu. Sisi kule tuna usemi wetu kwamba sisi tunaendesha dini kwa ajili ya Allah tu basi, na hatumuogopi kiumbe wa aina yoyote, bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na hata kama Allah akituhukumu labda kwa ajili tufe, lakini tufe kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusalini Mtume. Ndio kamwambia shekhe wangu kipindi hicho, bwana njoo toa hutuba, usiogope, lakini mtangulize nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulikuwa na msikiti mmoja, tulianza msikiti mmoja Ubungo Maji. Pale Ubungo Maji alhamdulillah palikuwa na hizo sihiri sana. Lakini baadaye kuna shekhe wangu mmoja alikuwa na marhumu Shekhe Nyenje. Baada ya kufariki mimi nikawa imamu, lakini kwa sababu ilikuwa ni kijana mmoja, kuna shekhe wetu mmoja huko nyumbani anaitwa Mzee Daudi. Nikamwambia Mzee Daudi, mimi siwezi kuswalisha mbele yako. Wewe ni shekhe ambao ni wa huko nyumbani kwetu. Bwana wewe kuwa imamu, mimi nitakuwa mwalimu wa madrasa. Tusaleni Mtume. Mpaka leo nadhani pale Ubungo Maji namuona Shekhe Daudi pale Ubungo Maji. Lakini baada ya pale tukasimamia msikiti wa Chuo cha Maji. Kuna msikiti ule wa Chuo cha Maji, ule msikiti ule mimi nilikuwa nafundisha kule darasa chuo kikuu, lakini nikashawishi vijana alhamdulillah, tukapata eneo la Chuo cha Maji, nikajifanya mwanafunzi wa Chuo cha Maji, tukasimamia ule msikiti ukajengwa, nikaswalisha pale Chuo cha Maji si chini ya miaka 5. Tusaleni Mtume. Lakini tukawajenga vijana ule, ikaonekana msikiti wa Msewe nao ulikuwa hauswaliwi. Ulikuwa unaswali wazee, huu msiri nao wenye sihiri, huo nao una siri sana, ulikuwa unaswali wazee tu. Tusalie Mtume. Hakukuwa na kijana hata mmoja alikuwa na swali. Sasa bahati nzuri yule shekhe akawa na hekima na busara, alikuwa imamu ule. Akasema bwana shekhe, kwa sababu vijana wengi walikuwa wanakimbilia huko Chuo cha Maji. Bwana tufanye nini msikiti huu wanaswali wazee watupu? Na kweli huu msikiti huko umekaa ovyo ovyo, sihiri nyingi hapa. Akamwambia shekhe, mimi hapo napaweza, tusalie Mtume. Tukakaa, kwa sababu msikiti wa Chuo cha Maji uko chini ya imaya ya wanafunzi wa Chuo cha Maji. Basi kapanga risti ya uongozi wa wanafunzi wa Chuo cha Maji. Kwa sasa nyinyi mtaongoza hapa, madrasa naihamishia wapi? Kule juu Msewe. Tusaleni Mtume. Tukahamishia madrasa pale. Vijana wengi walikuwa mtaani tu, lakini walikuwa wanaogopa msikiti. Nikamwambia kama ni wa kwanza kufa basi nitaanza kufa mimi kijana hapo msikitini. Shekhe akanipa uimamu, bwana wewe utakuwa imamu, mimi nitakuwa tu mtu wa kawaida. Tusaleni Mtume. Tukaanzisha harakati, kwanza nikaanza msikiti na wanafunzi wa madrasa. Alhamdulillah, tukahamasisha vijana, tukahamasisha vijana kuwajenga kitauhidi alhamdulillah. Msikiti ukawa umejaa, kwa msikiti unaonekana ni msikiti wa maana. Lakini ndani yake kuingia kuna mawazee, wale wazee sihiri, wewe bwana ufiki kesho. Nikamwambia bwana inshallah. Kama Allah amesema kesho nitafika. Allah sema la tadri, yesema ma asaba min musiba illa biidhnillah au illa ma kataba hafi. Nikamwambia bwana hafi mtu mpaka Mwenyezi Mungu afanyeje? Andika. Kama Mwenyezi Mungu ananiandikia nife kwa sababu ni nyinyi, alhamdulillah nitaondoka kwa sababu nyinyi. Tusalie Mtume. Lakini mimi nitaonyesha dini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kaendesha dini ya Allah. Vijana wengi wakawa wanaangalia, ngoja tumwangalie mwezi huu, je, atapona atapona? Kaambia mimi na afya njema bwana, naendelea afya njema, nikaendelea kuishi na afya njema, kila wanapofanya alhamdulillah. Shekhe njoo utoe hutuba, unaogopa, usiogope, endesha, si ndio? Alhamdulillah, shekhe naye akanisikiliza, mwalimu wake, na Mwenyezi Mungu kajalia mpaka leo shekhe huyu, si ndio? Shekhe ushawahi kudhuriwa hata siku moja? Tusalie Mtume. Tusalini Mtume. Tauhidu lillahi ta'ala. Allah ndio muweza wa kila kitu. Allah ametuumba sisi wanadamu na yeye ndio mlinzi. Hakuna kiumbe yoyote, hakuna kitu chochote kinachofanya hapo zidi ya Allah. Hakuna anayemweza Allah subhanahu wa ta'ala. Tusalini Mtume. Kwa hiyo tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakil. Mpaka leo alhamdulillah, msikiti wa Msewe, ukienda pale Msewe ni msikiti wenye harakati, ni msikiti ambao wana nini baada nikasimamia msikiti mwingine nyumbani kwangu, mimi niko kule Mbezi, huko sehemu ambapo sasa ni amiri wa shura maimamu. Alhamdulillah, nikapata kule kiwanja nikahamia kule, lakini bado huku ni imamu. Simamia msikiti mwingine wakanipa imamu, bwana wewe utaswalisha hapa. Sasa nitaongoza misikiti mingapi? Miwili. Msewe nikaona kuna mzee mmoja ndugu yetu mzee huko Sembumbuli, nikamwambia mzee, utaswalisha hapa Msewe, tusale Mtume. Swalisha hapa, mimi nitahamia wapi? Kule, kwa sababu imamu mmoja kuwa na misikiti miwili haiwezekani, nitaongozaje? Kwa hiyo swalisha hapa, alhamdulillah, mzee anaendesha msikiti. Vijana alhamdulillah, mzee naye kidogo kama na mtihani nane, tukamweka kijana ambaye ni mwanafunzi mpaka sasa hivi ndio imamu, msikiti unaenda vizuri. Tukafungua darasa pale, alhamdulillah, inaendelea madrasa, tusalini Mtume. Mimi niko kule kule nako alhamdulillah, tukafanya harakati nyingi, tukaunda umoja wa maimamu kwamba maimamu lazima tuwe kitu kimoja, walimu wa madrasa lazima tuwe kimoja, watasimu billahi bihamdillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Tusalini Mtume. Kweli alhamdulillah, tukashikamana maimamu. Bahati nzuri wakaniteua tena, bwana wewe ndio tuko amiri yetu. Alhamdulillah, tumelesha harakati nyingi kule, tumeanzisha madrasa. Kuna madrasa si chini ya 8 ambazo ziko chini ya umoja wa maimamu, tusalie Mtume, ikiwemo madrasa hii ya huku Msewe nao tukaingiza chini ya umoja wa maimamu. Tukaanzisha harakati nyingi, tukapata kuna eneo moja alhamdulillah, tukajenga msikiti wa umoja wa maimamu. Vile vile kuna watu wengine wakatupa eneo la msikiti, bwana hili litakuwa ndio kituo chenu cha umoja wa maimamu, japokuwa tujalijenga inshallah. Ndio maana leo nikafunga safari kuja kwa shekhe hapa, bwana kuna msikiti wa umoja wa maimamu, kuja kuongea naye, kama kuna watu wanawafahamu waje tujengee, sababu kule kwetu hakuna hela. Tusalie Mtume, kule ni kijijini. Tusalie Mtume. Kwa hiyo tunategemea huku kidogo kwenye watu wenye macho watupe support ya hilo inshallah. Tusaleni Mtume. Kwa ndugu zangu, kikubwa zaidi nisirefushe maneno mengi, kikubwa ni tushikamane na tauhidu lillah. Tauhidu lillah, hiyo ndio salama yetu. Hata kaburini utaulizwa man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka, Allahu rabbi wa Muhammadu nabii, na kuendelea. Tusalini Mtume. Jasmani, leo sikujipanga kwa sababu kushakufikia ujumbe, ila siku nyingine nitapanga nije inshallah niweze kuweka vizuri inshallah.
Imetosha sana.
Hapo mimi kwa hadha, salamu alaykum wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Sheikh Said, taalik. Sheikh Jafari mtu wa harakati kweli kweli.
Alhamdulillahi alladhi farada alaina taalluma sharai lislami wa ma'rifata sahihi almuamala fasidiha litarifi alhalali walharam wa ja'ala mala man alima dhalika wa amila bihi alkhuluda fi dari salam wa ja'ala masira man khalafahu wa asahu dara alintiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'da wa nasara abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah mimi sina neno, tutosheke na yaliyozungumzwa na mashekhe na tuwe tayari kuyafanyia kazi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh karibu Sheikh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Nashhadu annahu sallallahu alayhi wasallam qad balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mimi nianze na tamko kama ambalo alisema Sheikh Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i Al-Qurashi ahadul a'imma. Alifikia pahala akasema wakati anafasiri Qur'ani katika darasa yake moja, alisema kaiweka pale wal asri, kisha akasema lau ma anzala Allahu siwa hadhihi sura lakafatihi nas, kwamba lau Allah asingeteremsha sura nyingine katika Qur'ani, yani Qur'ani yote ikawa ni sura moja tu wal asri, anasema hii ingetosha kabisa, lakini kwa sababu ameamua kuleta na sura zingine basi ni kheri. Na mimi nasema maneno yaliyosemwa na watangulizi wangu yalitosha kabisa, ila kwa sababu tumepata fursa, wanasema kawaida ya chakula basi kinakuwa na mambo mengi. Mchele peke yake hautoshi, lazima maji yawepo, chumvi iwepo, moto uwepo, na vitu vingine. Sasa mimi nadhani itakuwa ni sehemu aidha sijui ya chombo au moto wa kupikia. Naondoka na aya moja muda huu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Watu wa lugha wanafahamu pametumika harfu lau, walau anna ahla alqura, Allahumma salli wa sallim, kwamba lau watu wa miji wangeamini, imani ile ya kisawa sawa kabisa. Tunakumbuka Alhabibi pale amezungumza kisa cha moja kati ya jamaatu mina sahaba aliyepewa fursa ya kuomba, lakini akaomba, mimi naomba niwe pamoja na wewe peponi. Ni imani ile. Kama si imani, maana yake ndio unaweza kukurupuka akasema sasa Mwenyezi Mungu, kuna watu wana magorofa, mimi nataka nimiliki magorofa, nataka nimiliki magari, ndege, vitu vingine. Lakini kwa sababu ya imani akasema mimi chaguo langu ni kuwa na wewe, kama ambavyo tuko pamoja hapa duniani, basi nikawe na wewe pia wapi? Janna. Lakini walillahi alhamdu, utangulizi kama huo ndio ukaja kwa shekhe hapa na shekhe wangu hapa. Yote haya ndio raha ya Qur'ani. Kila ukipeleka sehemu basi nyanja inakubali. Mimi muda wangu huu mchache na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tutengeneze imani zetu. Sasa hivi imani zimekuwa ni dhaifu mno. Ukweli umekuwa mdogo kwa sababu ya uchache wa imani. Uongo umekuwa mwingi kwa sababu ya uchache wa imani. Tumefikia pahala leo Waislamu hatuaminiani. Hata kama utanikuta msikitini nasoma Qur'ani vizuri, huwezi ukathubutu kuniachia simu yako yenye thamani ya 300,000 400,000, pamoja na ulemavu niliokuwa nao Sheikh Othman. Lakini bado shaka itakuja, huyu bwana ukimwacha dakika 5 tu atakuwa kashalamba hii simu na mitaa yote hapa kashaimaliza, hayupo, kwa sababu ya imani. Sasa Allah asema walau anna ahla alqura, imekuja harfu lao na jawabu lake bila shaka tutalikuta mbele. Walau anna ahla alqura, lau watu wa miji wangeamini sawa sawa, wattaqau, na wakamcha Allah ukweli wa kumcha, la fatahana, hii lamul kasam manake ni jawabu la harfu lao
La ilaha illa Allah.
Muhammadur Rasulullah, la fatahana alaihim barakatin minas samai wal ardi, tungeliwafungulia. Allah ameapa, wallahi tungewafungulia milango ya baraka mbinguni na ardhini. Lakini kwa sababu ya qillatul khair na qillatul iman, shekhe, ndio mashaka tunayo leo. Tumefikia pahala tunaomba dua zilizoombwa na mitume misikitini, sote ni mashahidi. Mmoja wetu akituongoza dua anaweza akaomba dua pengine aliloomba Nabii Allah Suleiman. Nabii Suleimani kaomba dua, Mtume sallallahu alaihi kaomba dua, Nabii nani kaomba dua, sisi tunaomba dua zile zile za wale mitume, lakini hatufanikiwi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya imani. Ingawaje imani na matabaka mengi, anasema al-imanu bid'a wa sittuna shu'ba fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha 'ani tariq. Imani na matabaka 69. Riwaya nyingine imetaja matabaka 70. Lakini bora zaidi katika vifungu vya imani ni la ilaha illa Allah. Maana yake sio tu kuitamka, ukishaitamka kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, pia uamini kwamba, yani uwe na imani ya yakini ya kuondoa hofu ya viumbe, kuondoa kufuru katika moyo, kuondoa shirki na kujaza ukubwa wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kutoa yakini ya mali, yakini ya dunia na kuweka yakini ya nini? Ya amali, kwamba matendo ndiyo yatakayoweza kunivusha na sio vitu. Walillahi alhamdu. Kama tutajadidisha imani zetu tutafanikiwa, kwa sababu hata wenzetu walipokuwa naomba walikuwa wanafanikiwa kwa sababu ya imani zao. Na taban, Sheikh Uthman, niseme tu kwamba hata wanaokuja kwako kawaombea dua wakafanikiwa, moja kati ya msingi mkubwa na silaha ni imani ambayo unayo. Umetoka kwenye imani fulani ukaingia kwenye Uislamu. Sasa wewe umeingia kwenye Uislamu mzima mzima kuliko hata sisi ambao tumezaliwa kwenye Uislamu. Sasa ile imani yako kuwa kubwa ndio inapelekea unaweza ukanyanyua mkono ukamwombea mtu dua na akafanyaje? Akafanikiwa. Sasa mimi ambaye najiona nimezaliwa kwenye Uislamu, naishi kwenye Uislamu, naogelea kwenye Uislamu, naona yeye Sheikh Uthman, kwani yeye nani? Dua gani kaliomba? Sasa nitaomba dua lile lile ambalo wewe unaomba, lakini mimi nikimwombea mtu hafanikiwi, wala nikijiombea mwenyewe sifanikiwi, kwa sababu imani zetu zishakuwa tofauti. Kwa hiyo ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuhusiana nafsi yangu, tujadidishe imani zetu. Tukijadidisha imani, basi kila kitu kitakuwa sawa. Nihitimishe tu na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifikia pahala akatuambia, Al-Quran, hii Qur'ani huwa hablullahi almatin, ni kamba imara ya Allah, wanaba'il adhim, na imekusanya habari kubwa mno Qur'ani, kwamba unaweza ukafanya jambo kubwa sana kupitia Qur'ani, unaweza ukanusurika kupitia Qur'ani, lakini Qur'ani hiyo hiyo inaweza kukuangamiza. Man qala bihi sadaqun, mwenye kusema kwa mujibu wa Qur'ani huyu atakuwa amesema kweli. Wa man hakama bihi adlun, na atakayehukumu kwa mujibu wa Qur'ani katenda uadilifu. Na ndio maana kimeletwa kisa cha yule tabi'in ambaye kateuliwa na bosi wake. Sasa kwa sababu kaisoma Qur'ani akaielewa na imani akawa nayo, yule bosi wake akaona, mbona bosi wangu ni bosi wangu we, lakini kakosea. Na akamwambia, katika hili makosa nayarudisha kwako, mchukue mnyama wako nenda. Lakini waman daa ilaihi hudiya ila siratin mustaqim, Mtume anasema na yoyote mwenye kuita, mwenye kulingania kwa mujibu wa Qur'ani atakuwa amewaita watu katika njia iliyo sawa. Mtume akasema, wa huwa alladhi ma in sami'tuhu aljinnu illa qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim.
Inaendelea hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi ashabihi alladhina badhalu nufusahum yabtaghuna fadlan min Allahi wa ba'du. Kwanza kama ilivyo kawaida, mimi si msemaji, lakini leo ndio nimeharibikiwa zaidi maneno yangu yote, kasema Sheikh Saidi. Msafara wangu wa kuja mimi hapa hii leo, na kama ingewezekana ruhusa ipo hivi tukavizima, Nikaongea hivi hivi bila kuingia kwenye vyombo, mimi niliona ni aula. Mimi nimekuja kutoa shukurani kwa msafara wa Sheikh Uthmani nilipokuwa na nilipotumwa Temeke Mikoroshini, kichochoroni huko porini kabisa, wameandaa jambo lao. Chikapachika mwao. Nitakuwa si, hebu ngoja basi nifundishe. Wameandaa jambo lao, wakasema fanya utakaofanya, kajidhalilishe, kafanyeje, lakini uhakikishe umetuletea hapa Sheikh Uthmani Michael aje apambe jambo letu. Walikuwa na jambo lao siku ya tarehe 2 mwezi huu wa Januari, siku ya Alhamisi kama leo. Waliandaa kadudu kao kadogodogo kanaitwa Maulidi, Maulidi kadogodogo kama Maulidi kenyewe, lakini wakasema ukatuletee Sheikh Uthmani. Walillahi alhamdu, Sheikh Uthmani nikamletea ujumbe huo, naye akauafiki, akaja. Lakini akaja kama vile walivyokusudia wao hao walionituma. Na alipofika, kwa kweli mimi nilifurahi furaha ambayo haina kiasi. Nilituna na wenzangu nikashirikiana nao katika kutuna. Sasa baada ya hapo akanambia, hebu rejesha shukurani hizi kwamba kwa Sheikh Uthmani, kwamba wale watu wa kichochoroni kule wanakushukuru wewe na msafara wao na msafara wako. Kwa hivyo Sheikh Uthmani, nimetumwa nije nikushukuru. Lakini pia akasema, kwa namna tulivyo sisi bado akawa hawajaamini kukupokea wewe na ule msafara wako. Wakanambia nenda umfikishie ujumbe huu kwamba ukawaombe radhi. Yeye hatuna wasiwasi naye kwa sababu washakuona mara nyingi pale. Nenda ukamuombe radhi kwa wale aliofuata nao, ule ujumbe aliofuatana nao. Wala hakutuzoea sisi, sisi tulimpokea yeye na ujumbe wake vile vile tulivyozoea, lakini hatutoshi. Kwa hivyo hebu katuombe radhi kwa hao aliofuata nao. Kama mwenyewe kishaomba radhi, ahlan wa sahla, la kama hajaomba basi katangulize hivyo. Miongoni mwa mapungufu ambayo kweli yalijitokeza hata kule Kajibibi, kametangazwa Kajibibi, kazee, kijikongwe. Inawezekana kuna watu walikuwa wanaandaa kufanya nusura wale watu wa umri wake. Baada ya kutajiwa kibibi akasema mashallah, tukishamuona wewe mimi nitakufanya nusura. Kwa bahati mbaya akaletwa kikongwe kabisa, hajiwezi hata chembe. Akaletwa kikongwe hajiwezi hata kule kunyanyuka kwenyewe, wasiwasi. Kwa hivyo inawezekana sasa mzee Abubakari pengine alikuwa anajiandaa. Unajiandaa eh? Alikuwa mzee Abubakari alikuwa amejiandaa kwamba kwa kikongwe huyu atakayesimama hapa mbele ya watu akasema maneno, mimi sikubali, nitaondoka naye. Kuja kusimamishwa bi kikongwe mwenyewe hata meno kibogoyo. Kwa hivyo akasema, bwana, hebu tuletee, tupelekee shukrani hizi kwa Sheikh Uthmani, lakini pia nenda kawaombe radhi wale ambao waliofuatana nao. Inawezekana Sheikh Uthmani alikuwa kawaambia sana kwamba huko mimi tuko hivi, tundeni huko Mzee Abdurrahman Salim kuko hivi. Wakaenda wakaona kinyume chake, kama yule mgeni aliyokwenda, alikuwa na rafiki, bwana mmoja alikuwa na rafiki yake. Siku moja akapata hamu, bwana nitembelee, akamwambia asante. Alipofika yule bwana akaandaa maandalizi yake, kila anachofanyiwa yule mgeni, lakini bado ana manunguniko kwamba maskini kwetu bonye, maskini maskini kwetu bonye. Akipelekewa maji ya kunywa na kinywa, kisha anaweka pale glasi, maskini kwetu bonye. Akipelekewa chakula kila kisha anasema maskini kwetu bonye. Basi kila kinacho, hata mahala pa kulala yeye bado anasikitikia kwao bonye.
Ile bwana mpaka akajisikia kero. Basi ilipofika muda wa kuondoka, ambia jamani, msindikizeni mkaone huko kwake bonye imekuwaje, kuko maarufu kabisa kabisa kiasi hata hivi nilivyoandaa mimi havikufaa. Basi wakamfuata yule bwana kufika njia, lakini mwenyewe hajui kama anafuatwa nyuma. Fika njiani yule bwana kutazama huko hakuna mtu, akavua yale mavazi, akaona kuna mti wa mtopetope pale, akarukia ukabonyea bonye. Kutizama hivi kuna mnazi karibu, akaurukia, kuna vikoko kule, akachuna chuna, akakohoa kohoa, akatupia chini. Kurukia mnazi mwingine bonye, kukabonyea. Kiu imemshika, akashuka chini kule pwani pwani kule, kwenda kufuata maji ya kunywa, bonye mpaka humo. Sijui naeleweka eh? Kwa hivyo zile fahari za bonye za bonye za bonye, wale mabwana akaona hivyo bonye yenyewe ndio hii, kumbe ya miti na ya matawi ya miti na tope ndio bonye yenyewe. Sasa inawezekana Sheikh Uthmani alikuwa anawaambia jamani, twendeni kwa Mzee Abdurrahman Silimu, kuko hivi kuko hivi kuko bonye, kuja bonye yenyewe ni ya tope na mitawi ya miti. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Abdurrahman, kwa vile ulikuwa nino itabidi nitoe baiti moja mbili tatu hapa. Lete speaker.
Lakini bibi anakungoja.
Anangoja tena, mimi ndio furaha yangu ndio ikamilike. Aini lighairi jamalikum la tanzuru wasiwakum fi khajiri la yaqturu faidha nataqtum fafi hadithi jamalikum wa idha sakantum fafikum atafakkaru hubbi lakum tab'i bighairi takallufi والطبع في الإنسان لا يتغير والطبع في الإنسان لا يتغير صبرت قلبي عنكم فأجابني لا صبر لي لا صبر لي لا أصبر لا صبر لي حتى أراكم ناظري وعلى محبتكم نموت ونحشري وعلى محبتكم نموت ونحشري. Allahumma salli wa sallim. Nyoyo zime furahika kwa kuzaliwa nabia, ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea, nyoyo zimefurahika. Ilizaga mianga Bwana alipodhihiri, aliondosha ujinga, elimu katukhubiri, kasafisha ya kupinga, akaleta kula kheri, kasafisha ya kupinga, akaleta kula kheri, nyoyo
Furahika.
zimefurahika liwanabia, ulimwengu unacheka kwa nuru. Sallallahu
Sheikh Haidar, hujasalimika.
kwa sababu yako tu Sheikh Abdurrahman.
Hujasalimika. Anza hapo hapo tunachukua.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama kuna watu wamefurahi sana, basi mimi leo ni mmojawapo, au pengine nimezidi zaidi furaha yangu kwa sababu mbalimbali, mbali na kupata nafasi tu katika mazingira magumu kama haya Ugumu wake ni ukubwa wa kiwango cha elimu ya mashehe ambao wako hapa kabisa, kwa sababu mimi hapa sina uwezo wa kubeba hata viatu vyao. Sasa basi, Sheikh Jafar pale, alhamdulillah, katika watu ambao hawajui, Sheikh Jafar ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wananisaidia kuendesha harakati katika sehemu ngumu, katika eneo ambalo idadi ya nguruwe ilikuwa kubwa kuliko watu wanaoishi eneo hilo. Sheikh Jafar ni shahidi wa hilo, anajua. Lakini pia nimekutana na shekhe wangu na ni imamu wangu pia, Sheikh Suleiman Mkopoka, mashaallah. Lakini Sheikh Muhammad kadhalika yuko hapa. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo yote mimi leo imenifurahisha na nimekutana nao katika mazingira ambayo sikuyategemea. Lakini Sheikh Abdurrahman kama kawaida yake na bonye yake kabonyea. Alhamdulillah. Sasa Waislamu, kutokana na wanabusati kwa ujumla, kutokana na wakati na muda tulionao, basi tuokoe wakati kwa kulisema hili. Juzi wanangu walinisomea message katika WhatsApp. Kuna mtu alituma katika status akasema hivi: ewe Mwenyezi Mungu, bora yangine tusiyajue ili tuwe na amani, ili tubaki na amani. Sikumuelewa anaposema kwamba bora mengine tusiyafahamu ili tubaki kuwa na amani. Lakini baadaye akatokea mambo mawili. Moja, mimi mwenyewe nikakumbuka katika Qur'ani, katika surati Al-Maida sura ya 5 aya ya 101, Allah anasema katika aya ile kwamba enyi mlioamini, msipende kuuliza uliza majambo ambayo huenda majibu yake yatawaudhi. Madamu Qur'ani inaendelea kushuka, basi nyie stahamilini. Wakati huo waliambiwa hivyo wenzetu. Lakini baadaye likaja likatukia tukio ambalo kusema kweli lilinipa maana nzima la ile message ambayo nilisomewa kwenye simu yangu. Nilifahamu do, kama ni hivi basi tuzidishe dua za namna hii. Ni kweli kuna baadhi ya mambo ukikutana nayo yawezekana ikawa inna lillahi, kafa au kapata maradhi makubwa kwa mshtuko. Mshtuko ambao umempata kijana wetu huyu ambaye ametusimulia wenyewe. Yeye ni dereva bodaboda. Katika kazi yake ya bodaboda, siku hiyo kaaga kama kawaida nyumbani kwa mkewe, mimi naenda kazini. Haya, kila laheri mume wangu utanikuta. Sawa. Mara kwa mara ukipigana simu, uko wapi? Nipo nyumbani. Niende wapi mie? Na hivi na hivi. Mimi nakusubiri wewe tu. Na hivyo na hivyo. Okay, sawa. Basi kijana ikatokea kapata abiria. Akamuuliza nakokwenda, akamwambia da, bwana, huko unakokwenda unakonipeleka ni mbali, kwa sababu muda wangu mimi wa kazi umeshaisha. Na yule kijana ambaye ni abiria akasisitiza apelekwe kwa sababu naye pia alikuwa nawahi huko nyumbani. Na kuna jambo naliwahi nyumbani bwana, na hivi na hivi na hivi na hivi. Njiani kama vijana wakaanza kusimuliana. Ah, unajua bwana, kuna mtoto bwana nilikuwa kwa muda mrefu sana na mmendea kwa lugha za kimtaani kule. Sasa leo toto limekuja bwana home, limejaa kwenda naliwahi bwana, niwaishe bwana, hata mwendo we mdogo, mwendo ni mdogo, ongeza. Basi walipofika pale jamaa akapiga simu, maana katika kulipa ile hela nauli 2000 akawa hana, akawa na 10,000. Akamwambia ah, lakini basi poa, ngoja nipige simu ndani humo walete. Kapiga simu, baby, una 2000 hapo? Nita hamna shida, nakuja. Alipotokea pale ni mke yule bodaboda. Wewe ungefanyaje? Ungechukua ile 2000 yako na yule mwanamke ungemfanyaje? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah aya mbili za imamu wa Madina na aya mbili za imamu wa Maka inshallah. Tafadhali mashukuru.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن hadha lahuwa al-fadlul mubin. Sadaqallahu al-azim. Sasa tunatoka kwa Hudhaifi tunaingia kwa Shuraim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta was-sabihati sabha فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى. صدق الله العظيم. Sudis. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna 'alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fi at-tabuti faqdhifihi fil yammi falyulqihi al-yammu bis-sahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaytu 'alayka mahabbatan minni walitusna'a 'ala 'ayni. Sadaqallahu al-azim.
Salamu ya
Sheikh Abdurrahman, songea kwa huku hilo. Basi kaa hapo. Mashaallah.
La, usikae chini Sheikh Abdurrahman.
Kaa hapo. Kaa hapo.
Sasa nyosha kile kiti kinakaa peke yake.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Allah anatufundisha msingi wa kuweza kuyatekeleza maagizo yake. Mahitaji ya kwanza ya umma huu ili uweze kusimamisha Uislamu ni kuingiziwa, kusimikwa kwanza kwa jiwe la msingi, yani imani. Imani ndio itabeba matendo yote. Kama jiwe la msingi likikaa vibaya, basi hakuna ibada itakayokuja juu itakayofanikiwa kwa umma huu aslan abadan. Kwa hivyo miaka 13 Mtume sallam Amepewa kazi ya kuingiza imani, ili imani ilipokita ikaujaa moyo, ndiyo maagizo mengine yakaja. Kwa mfano, qala Allahu ta'ala, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah, je, niwafahamisheni biashara itakayookoa na adhabu ya moto? Ili muweze kuifanya biashara hiyo, cha kwanza imarisheni msingi wa kumwamini nani? Allah. Umma ukimwamini Allah utakuwa tayari kufanya maagizo yote kuyatekeleza. Kwa hivyo kanuni hiyo imekwenda hadi kwenye swala. Ili umma usimamishe swala, unahitaji kwanza utengeneze nguvu ya nini? Imani. Mahalu shahidi, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir. Si wema tu kuswali swala tano, sio wema tu kuswali. Kuswali ni wema, lakini si wema tu, yapo mema mengine. Lakini msingi wa mema yote ambayo anatakiwa mwanadamu ayafanye, msingi wa kwanza, man amana billah wal yawmil akhir. Pale mtu atakapokuwa anamwamini Allah na anayakini kwamba atakutana naye siku ya Kiyama, yakini ikikita kwenye moyo, ndivyo tutakavyoweza kuyatekeleza maagizo. Kuto kupatikanika kwa yakini hii, japo watu wanapatikanika msikitini wanaswali, lakini kwenye zinaa wamo. Asiyeoa anatafuna, aliyeoa anachepuka kama amejibwa. Na tathmini inaonekana watu wengi wameenda kwenye ndoa wameanza kwanza kuzini afu wakaoa. Msikilizaji wewe, hebu sema na moyo wako, ulianza kuoa ndo ukatenda tendo la ndoa, ama ulianza kwanza kunyonga alafu ndo ukaja ukachinja? Hebu sema. Ah, naeleweka eh? Imeenda hiyo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kenge we. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati uliobakia sasa hivi ni wa kumwomba Allah sala. Tunamshukuru Ustadhi Abdullahi ibn Uthman, wallahi nasaha zake ni nzuri kumzungumza Rabi'atu ibn al-Ka'b. Taswira aliotuonesha ni kwamba Sayyidina Rabia alijiambia fatanabaha ya Rabia, hakuweza kuomba chochote, na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam chansi hiyo hajai kumpa hata mke wake. Kwa hiyo wameisoma dunia wakaona dunia si chochote, ndo maana akaomba atamanna murafaqataka fil janna. Kwa hiyo mazungumzo yale yanatuonesha dunia si lolote, si chochote. Na ulama wanasema miongoni mwa watu watakaobahatika kuingia bega kwa bega peponi na Mtume Muhammad, Rabi'a bin Ka'b. Amekosa nini? Dunia tumeacha hapa hapa. Tunashukuru kwa hilo nasaha hizi. Lakini pia Ustadh Jafar wallahi ni mtu wa harakati sana. Yani kama ni mashine, tunasema ni kama zile mashine za skeni au za meli, kwa ajili ya dini ni mashine kweli kweli. Popote alipo Uislamu utapanda juu. Mimi nikimtizama namuona kama kina Abu Dardai. Kwa hiyo yeye ni alama ya imani. Popote alipo Uislamu haudondoki, atapambana, atawezesha. Na alama ya jitihadi zake ndo kama sisi tumekuwa watu leo. Juhudi zake kaanza mbali. Wallahi Allah amlipe badali inshallah. Lakini pia mimi nasema watu wa sunna, sijui salafia, sijui nini, wanazungumza sana mazungumzo ya tauhidi. Basi Sheikh Jafari ana imani kuu sana katika masala ya tauhidi, na ni imani kuu inayomsababisha apenye popote, yani pale anapoingia mwingine haingii. Kwa hiyo alhamdulillah. Lakini pia mwana wa chuoni mwingine mashallah ni mtaalamu sana wa Qur'ani. Akikusomeshea mtoto, yule mtoto atakutia aibu ukisoma Qur'ani mbele yake. Sheikh Ali, japo anasema yeye si Ali Mpemba, lakini ndo tunamjua hivyo. Sheikh Ali amesoma Masri kule, makamati anajua vizuri, ni sahibu sauti na ni mujawidu kweli kweli. Lakini pia ni mwanachuoni katika halqa mbalimbali. Amezungumza jambo la uadilifu. Wanazuoni siku zote wapo katika tafiti za hali ya juu sana. Tunashukuru maneno kama hayo. Lakini wallahi maneno muhimu zaidi, shekhe letu Imamu wetu Shekhe Suleiman amezungumza maneno mazito sana, hasatan alivyotupeleka kwenye harfu ya lau. Maanake likiingia neno la lau, maanake lau imekusisitiza kwamba sio kama ile ya Kiswahili. Ukisema lau maanake ndio ishafanyika. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, walaqad hammat, huyo ni nani? Zulaikha kambaka Yusuf, kamtaka Yusuf, wa hamma biha, na yeye Yusuf kamtaka nani? Lakini kusoma mbele kuna neno lau, ni kwamba hajataka Sayyidina Yusuf, sallu ala nabii. Kwa hiyo anamaanisha kwamba watu wafanye hizo khairati, baraka za mbinguni na ardhini zitatupata. Na hapa alikuwa akizungumzia imani, yaani katika maneno aliyokuwa akizungumzia alikuwa anatuambia hivi, maji yakiwa kwenye kijiko yanaitwa nini? Maji. Yakiwa kwenye kikombe yanaitwa nini? Maji. Yakiwa kwenye chungu yanaitwa, yakiwa kwenye sufuria yanaitwa maji. Hata yakiwa kwenye beseni maji, mpaka baharini maji. Lakini je, maji ya kwenye kijiko unaweza ukaondosha kiu? Maji ya kwenye kikombe unaweza ukaoga? Maji ya kwenye beseni unaweza ukavua samaki? Basi na imani ndio hivyo hivyo. Kwa kadri ya imani yako ndo Allah atakupa. Wewe kuna mwingine imani yake ya kijiko, mwingine sasa imani ili ije lazima kumwamini Allah na kufanya harakati ya imani. Ndio maana hadithi ile nafikiri ya Abu Huraira, al-iman bid'an wa sab'ina shu'ba, imani ni kubwa, na ukisema kitu bid'a ni kitu ambacho ni witiri, si shufa. Kwa hiyo bid'a inaweza ikaenda mpaka 99 isigote 100, kwamba imani Mtume anaonesha ina upana sana. Wenyewe wanasema baada ya ukubwa wa Allah, ukubwa unaofuatia ni ukubwa wa nini? Kwa hiyo tukimwamini Allah tutachomoka. Tunashukuru nasaha kama hizi.